Mambo ya uimbaji bwana. Namshukuru sana huyu mwimbaji mkubwa, huyu mwalimu wangu ambaye amenifundisha namna ya kutaka kuwa mwimbaji mkubwa, mwimbaji mzito ambaye ukiimba sauti natoka. Sasa una nashindwa, hebu nadhani nipate chochote hapa. Ameniambia nifanye bidii sana kunywa mayai. Sasa hebu nifanye hivi, alafu si ni matatu mangapi?
We dada.
Alafu
Kwa hiyo hapo we dada.
na
Ndio na sasa mbona tengeneza yai moja, mboga hamna, afu njaa inauma.
nataka kunywa,
Kunywa.
na kunywa mayai.
Yaani
Si nimefundishwa ninywe mayai ni si unaona waimbaji wakubwa wakubwa wale, ni unaimba kirahisi nikisema unastahili kuabudiwa wewe.
we
Sasa bado wewe sauti haijawa soft kwa sababu yani hujanywa mayai.
ndio unachokitafuta.
Ninachokitaka na mimi.
Kwa hiyo kunywa mayai unakuwa na sauti nzuri.
Nimefundishwa hivyo, sio ni wanaimba wale.
Ukila mayai, kama kula mayai na mimi nipikie tu na chakula.
Unakunywa. Yaani kama hivi ambavyo nimeshatengeneza hivi nakunywa. Sio napika, nakunywa mayai kama hivi.
Kwa hapo nataka kunywa ili
Ndiyo. Niko tayari kutisha itu lolote ile, kikubwa nione sauti ile ya upako ile ambayo ukiimba yani sauti inayotoa nyoka pangoni.
uwe mwimbaji maarufu. Sauti ya upako. Sauti ya upako, mbona sauti ya upako? Sauti ya upako hata Mbarikiwa naye anaimba na sauti ya upako, anakunywa kama mayai kwani?
Tunatofautiana neema.
Unataka umaarufu, unataka sauti ya upako.
Vyote humo humo. Vyote humo humo. Bidii, yani unatakiwa una bidii kujituma kumtumikia Mungu.
Tunajua inatakiwa uwe na bidii. Kwa hiyo ndio bidii ya kunywa mayai.
Sasa sina kunywa mayai ili yasaidie koo kulainisha koo, niwe naimba kwa na kunywa mayai na asali nyingi, vitu vingi vingi tu ambavyo kila wanachoniambia.
Hapo dada, hapo pamenishinda. Kwa hiyo kwa sisi wenye sauti kama za kuku analiuta sasa.
Si nyie hamfai kwenye ulimwengu wa uimbaji.
Sasa mimi nikuulize swali. Biblia katika Zaburi ngapi? Zaburi 133 anasema mpigieni Bwana vigeregere. Unanisikiliza? Au ndio kuendelea kwenye mayai yako? Mpigieni Bwana vigeregere enyi wenye haki. Enyi wenye nini?
Haki.
Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo.
Kwani mimi nimesema sio msafi wa moyo?
Sijasema kwamba wewe ni mchafu wa moyo.
Mimi nimesema ni mchafu moyo?
Nimesema Biblia imesema enyi wenye haki. Kwanza kusifu kuna mpasa mwenye haki, lakini pia kusifu kuna mpasa mnyofu wa moyo. Hamna mahali ambapo amesema kusifu kuna wapasa wanaokunywa mayai mengi sana.
Yaani hayo yote. Najua unajua mtu kama hakupendi bwana, lazima akutafutie andiko, yani kwa kila namna ili akuponde uonekane wewe sio mtumishi wa Mungu katika roho na kweli.
Wewe ndio Biblia ina ukweli kuliko mwalimu wako. Biblia ina ukweli kuliko chochote. Kwanza nikuulize swali. Ulivyokuwa unaimba ule wimbo, wanakuona nyani tu. Unaona wanakuona nyani. Mnatuona nyani tu. Ulikunywa mayai mangapi?
Sikunywa lolote.
Kwa hiyo sasa hivi
Kwani ule unaona wewe unauonaje ule wimbo?
mimi nikuulize wewe, unauonaje ule wimbo?
Naona mzuri lakini of course hauna upako.
Ule si ndio wimbo uliokutambulisha wewe mpaka unaitwa nyani huko barabarani?
Ni kweli lakini si unaona nimeimba tu sauti ya yani sauti kavu kavu.
Lakini si ndio wimbo uliokutambulisha?
Najua.
Haya, ukaimba wapi? Haya yote sijuti. Ulikunywa mayai mangapi?
Sikunywa hata moja. Ndio kwanza hata niliimba bila kula.
Utaanza kula mpaka sabuni wewe ninavyokuona, utaanza kula mpaka sabuni.
Yaani chochote nitakachoambiwa nile ili sauti iwe yani iwe soft nikiimba.
Ukiambiwa ule mavi mwalisho.
Niko tayari.
Mavi mwalisho.
Chochote.
We.
Yaani nikikwambia chochote sijui nikwambieje. Labda ondoa sumu, ondoa sumu.
We Sifa po umeharibika, umeharibika.
Ila vingine vyote niko tayari kula ili sauti nikiwa naimba.
Sifa po umeharibika vibaya. Kwa sisi tunapoimbaga
Kwanza usiongee mnatuona nyani. Nilivyoimba niwe kwa ndani. Siimbi mimi ile. Sasa nimeimba.
sasa mpaka unaimba ukasikika. Kwanza ndo kwa maarufu, sikia. Hiyo uliweka mle kwenye wanatola nyani.
Sikuweka.
Si uliimbia tu sauti yako. Yaani si ulikuwa unasimamia haki na unyofu wa moyo kipindi hicho, naamini ulikuwa nayo unyofu wa moyo. Sasa siku siku kuna wapasa unyofu wa moyo.
Kwa hiyo wewe nimeshaona unipenda, nitakia yale yale niimbe nikamatwe tena. Ndio unachotaka.
Unachotaka ubadilishe sasa hivi uanze kuimba
Yaani sisi ni kutabiri upako dabo dabo, kuambia mabinti wataolewa, yani watapata chumba dabo dabo, magari, pesa, yani kila hisi unapata, unafungua muamala unapokea.
unaogopa kwenda jela.
Shikamoo gereza. Ndio likufanya unywe mayai. Haya, sasa hivi utaanza kuimba nyimbo gani?
Saizi
Bongo Flava?
nachanganya changanya, yani zote nachanganya na balance. Na balance zile vile vya haki sana sana vile.
Umekuwa
Haki ngumu duniani hapa. Kwanza hapa duniani hakuna haki. Nikwambie.
kwa hiyo utaipata mbinguni.
Mbinguni ipo.
Kwa hiyo nikuache uendelee kunywa mayai, hujanielewa.
Niache niendelee kunywa mayai.
Kusifu kuna wapasa wanywa mayai mengi au wanywaji wa mayai.
Unajua wenyewe mna hukumu. Umeanza kutabia ya kuhukumu, hata najuta kuvaa nguo ya kufanana na wewe. Yaani kumbe unavaa nguo ya kufanana na mimi ili kuje kusudi uje kunihukumu.
Ndugu, mimi nimevaa nguo tu kama nguo, nimekukuta nao umevaa basi. Lakini nikwambie tu kusifu kuna wapasa wanyofu wa mioyo, sio wanywa mayai mengi.
Nitajaribu.
Utajaribu kufanyaje? Kuwa mnyofu wa moyo au kunywa mayai?
Nitaanza kujaribu jaribu kidogo, labda kama nitaweza, ila sijui. Huo unyofu na alituma tu kunipotezea muda wangu. Ngoja nimalizie zoezi langu mimi. Nataka nisione na sauti nzuri.